Kumekuwa na misemo mingi mtaani ambayo inazungumziwa kulingana na imani ya Freemason. Kila mtu amekuwa akizungumza lake kulingana na Freemason, huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili, lakini leo nimeamua nikuletee historia inayozungumzia Freemason, uweze kuwajua Freemason ni kina nani na wanafanya nini na ilikuwaje mpaka wakatokea na kuwa Freemason. Freemason ni shirika ambalo mambo yake ni siri kuu. Mimi nilifanya utafiti kwenye mitandao, nikafuatilia historia yao kama inavyoonyeshwa mara kwa mara kwenye makala za historia katika televisheni za magharibi, pamoja na kuongea na watu wanaofuatilia kwa karibu sana mambo yao kwenye maelezo yao kwa nje. Freemason wanajitangaza kama shirika zuri tu. Naomba nielezeshe mambo machache niliyoambiwa kuhusiana na Freemason. Ukweli ni kwamba Freemason kama ilivyo maana yake kwanza, ilikuwa ni kundi la mafundi waashi au wajenzi kwa lugha nyingine. Walikuwa ni wataalamu waliobobea kwenye masuala ya ujenzi wa mahekalu na mabenki ya dhama hizo zinazoitwa kwa kizungu Medieval Times. Niliambiwa kuwa walikuwa ni watunzaji wa pesa za kanisa Katoliki, kwani walikuwa wanajenga mahekalu, cathedrals za Wakatoliki na mabenki, mahandaki ya kuhifadhia pesa pamoja na kuzikia. Niliambiwa wanaweza kujenga hayo mahandaki kwa utaalamu mkubwa kiasi kwamba ukiingia kwenye hayo mahandaki bila ramani unaweza ukashindwa kutoka. Hata unaweza kupotelea humo humo ndani na usiweze kutoka tena. Hicho ndicho kilichokuwa kiwango cha utaalamu wao. Kwa kuwa walikuwa ni waashi, ndio maana alama zao nyingi zinaendana na vifaa vya ujenzi, ikiwemo pima maji na kadhalika. Inasemekana mji mkuu wa Marekani Washington DC ulisanifiwa na kujengwa na Freemason, na inasemekana ni mji mkuu ambao umejengwa ukizingatia pembe tatu zenye nyuzi zilizowakilisha Ufrimason. Ikatokea kipindi ambacho hawa Freemason wakaasi kwa kuanza kujishughulisha na mambo ya nguvu za giza. Wengine wanasema walianza kuiba pesa za kanisa Katoliki, lakini ukweli halisi haujulikani. Kutokana na sababu hizi na zinginezo ambazo ni siri kati ya kanisa Katoliki na Freemason, Freemason wakafukuzwa kanisa Katoliki. Ndiyo maana hakuna maelewano kati ya Freemason na Wakatoliki. Wakatoliki wakaanzisha shirika jingine badala ya hao Freemason lijulikanalo kama Jesus. Jesus Father ni mapadi wa Katoliki wa daraja la juu sana wenye elimu za juu zaidi, ambalo hufanya kazi za siri za utawala na udhibiti ndani ya kanisa Katoliki. Kuhusu imani yao Freemason, inaelezwa kuwa kifupi kuwa wanaamini Yesu na Lucifer ni mtu na ndugu yake. Wanaamini kuwa Lucifer ndio mwema na mzuri, lakini wanaamini kuwa Yesu ndio mwenye mabaya aliyemfanyia hila Lucifer aonekane mbaya. Kinachoendelea ndani yake kuhusiana na ibada zake ni siri, kwani kuna daraja ambazo muumini wa Freemason anapanda kutokana na kubobea katika imani, ikiwa ni pamoja na kutunza siri zao. Ninajua kuwa daraja la juu kabisa ni nyuzi 33, yani degree ya 33. Ni watu wenye nguvu mno na mambo yao ni makubwa mno na siri zao ni nzito mno, ndio maana haziko wazi. Wafuasi wa kiwango cha chini wala hawajui shirika hili linajihusisha na nini maana yake. Hata wao hawaambiwi kitu kwa wafuasi wa daraja la chini. Kwa wafuasi wa daraja la chini wanakwenda kusocialize tu, yani kwa wasiojua kitu kule kwenye loji zao ni kama YWCA au WMCA au klabu hivi. Kwenye nchi kama Marekani wasiojua siri wanachukulia kama sehemu za kusocialize tu. Freemason imewekwa pamoja na makundi mengine makubwa ya siri yanayoendesha ulimwengu mzima kwa nguvu za giza, kiuchumi, kisiasa na mambo ya utawala. Walioshiriki kupinga kanisa Katoliki wakati mmoja walihusisha Rotarians, wao moja walihusisha Rotarians au unaweza kusema Lion Club moja kwa moja na Freemason. Mwaka 1928 maaskofu wa Kihispania walitangaza wazi kwamba Rotary Club si chama tu cha kawaida, bali ni muungano au chama kipya cha kuabudu mashetani, wakiwa na katiba na kila kitu chao kufanana na zile za Freemason. Wakawatahadharisha waumini wao wajichunge sana na chama hicho, na baada ya muda mfupi wakuu wa Vatican walitoa amri kwamba maaskofu wa kanisa Katoliki hawaruhusiwi kujiunga na vyama hivyo, yani Rotary, Lion Club. Mohamed Said Tantawi katika miaka 1970, kiongozi wa juu na shehe wa chuo kikuu cha Kiislamu huko Misri, Egypt, inasemekana alifatwa kuwatawaza Waislamu wasijiunge na chama hicho cha Rotary Club. Na wakati mambo hayo yalikuwa yakitangazwa na dhehebu la Sunni, chama cha Rotary pia kilisikika pia kukatazwa.
na Ayatollah Khomeini katika mwaka wa 1798. Mwandishi mmoja wa Kiingereza aliyejulikana kwa jina la John Robinson aliandika kitabu kijulikanacho kama Proofs of Conspiracy Against All the Religion and Government of Europe, Carried on in the Secret Meeting of Freemason, Illuminati and Leading Society. Uthibitisho wa njama dhidi ya dini zote za serikali zote za Ulaya ilipangwa katika mikutano ya siri ya Freemason, Illuminati na vyama vingine vya Leading. John Robinson. Kitabu hicho kinaelezea ari na hamasa za Freemason walivyokuwa wakijipanga kisiri jinsi ya kupinduliwa mipango mizuri katika maisha, serikali na waliosababisha mapinduzi nchini Marekani na Ufaransa. Shuku za kuenea kwa Freemason zilienea hadi kufikia mwaka 1800 ambapo rais wa 13 Millard Fillmore wa Marekani alichaguliwa kwa mara ya kwanza katika bunge la Marekani Congress kama mgombea aliokuwa akipinga mambo ya Freemason na akafikia kilele katika karne ya 20. Sergei Nilus, mwandishi wa kitabu cha Protocol of the Elders of Zion, sio kuhusu Mayahudi kutawala dunia, lakini ni kuhusu njama za Freemason wa Kiyahudi kubadili mfumo wa dunia. Heinrich Hilter alizungumzia kuhusu njama za Mayahudi Bolshevik. Freemason na kiongozi mwingine wa Ujerumani Reinhard Heydrich aliunda kikosi maalum Special Section SS kuangamiza ushawishi wa Freemason nchini Ujerumani. Gazeti la Moqtada al-Sadr lijulikanalo kama Al-Hauza lilichapisha picha ya George H.W. Bush na Bill Clinton na akaeleza kwamba ishara za mikono yao ilikuwa ni alama ya waandamizi wa Kizayoni na Freemason. Na kama walivyo Wakatoliki, Waislamu pia waliwahusisha wanachama wa Rotary moja kwa moja na Freemason na kusema vyote viwili ni laana. Rais Bush, Rais Clinton, Freemason wamehusika moja kwa moja katika jitihada za kutawala Mashariki ya Kati, jitihada ambazo zilibuni uhamasa kati ya Mashariki ya Kati na Jumuiya ya Magharibi. Freemason walitoa fursa ya wafanyabiashara kuunda mtandao mmoja. Hii ni katika malengo yao wafanyabiashara. Wanachama wa Freemason wa Ulaya wafungue ofisi za Freemason nje ya nchi na kuwaalika wananchi wa Ulaya kujiunga nao. Kwa jumla, sio wafanyabiashara wa Kiingereza au Mashariki ya Kati ndio walio wengi tu, kama alivyoeleza Bwana Hamidi Al-Gawa wa Berkeley ambaye ni mwanazuoni maarufu duniani wa historia ya Kiislamu. Hamidi Al-Gal, Freemason imeweza kuhudumika katika Uislamu tangu kujitambulisha kwa Waislamu katika karne ya 18 kama njia ya kukuza utawala wa fikra za Magharibi kisiasa na kimawazo. Mojawapo ya ofisi za Freemason huko Istanbul nchini Uturuki ilikuwa na balozi wa Kiingereza kama mkuu. Na mpaka kufikia hapa kwa siku ya leo, takuwa nimetamatisha sehemu ya kwanza ya historia ya Freemason. Usikose kusikiliza tena historia sehemu ya pili inayohusiana na Freemason. Endelea kusubscribe Lope TV kwa habari zote za uhakika na zenye kuaminika.